Unaendelea kuwa nasi katika Alasiri na nilikujuza mapema kwamba tukirejea tutazungumzia siku hii ya hedhi salama. Studioni tunaye mtetezi wa masuala ya afya kwa vijana na watoto wa kike Letisia Richard. Leticia, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Mwanahamisi Rashidi, huyu ni meneja mauzo kutoka RUN Pads. Karibu sana Mwanahamisi.
Asante sana, nashukuru.
Mabinti, hivi mshai kukutana na scenario utanisaidia Kiswahili mpona?
Ndio.
Sawa, na unaposema mabinti mimi ni baba yao.
Inapendeza, inapendeza.
Ndio.
Ushawahi kukutana na yale mazingira ya mtoto wa kike amekosa kujihifadhi, alafu ni mazingira ya shule? Kati yenu kuna mtu ambaye ashawahi kukutana na hayo mazingira?
Yes, kukutana na mtu ambaye amepitia changamoto. Yes, mara nyingi.
Okay. Alikuelezeaje ama kama ulipata kuona uliona nini?
Kitu cha kwanza ambacho niliona ni kwamba alikuwa anajisikia aibu na kutokujiamini kwa sababu alikosa ile taulo ya kisasa ya kujistiri. Alikuwa anatumia njia ambazo ni very local. Kwa hiyo alishindwa kuendelea na masomo na ikamlazimu kusitisha yani maana alikuja asubuhi ikabidi arudi nyumbani kwa sababu ya ile hali inavyotokea tunafahamu. So ikabidi arudi. Yes, ilikuwa ni swala la aibu kidogo. Alishindwa kujistiri vizuri, akarudi nyumbani na akashindwa kuendelea na masomo.
Pengine hiyo ilisababisha labda wewe kuanza kuona kama una nafasi ya kuwatetea mabinti na vijana katika mazingira tofauti tofauti.
Yes, actually tangu nilivyokuwa shuleni nilijifunza kupitia changamoto ambazo wanapitia mabinti wengi ikiwamo na kukosa taulo za kutumia wakati wa hedhi. Hivyo ni kampeni ambazo nilikuwa nimeanza kuzifanya tangu nipo shuleni advance mpaka chuo kikuu, kutetea watoto wa kike ili waweze kupata mahitaji yao muhimu ikiwemo na taulo za kike ili waweze kufika shule na kutimiza malengo yao ya kielimu. Kwa sababu moja ya changamoto ni ukosefu wa pads kwa watoto wa kike au taulo za kisasa zinawapelekea wanafunzi wengi wa kike kutohudhuria masomo siku 7 za wiki. Kwa hiyo inafanya kumisi vipindi na vitu muhimu ambavyo wanafundishwa shuleni.
Sasa ulifanikiwaje sasa katika kampeni hiyo, kwa sababu ni miaka mingi ulikuwa katika harakati hizo?
Sawa.
Swala hili kwanza ni process, huwezi kufanya kwa siku moja ukafanikiwa, lakini kwa asilimia kadri miaka inavyoenda tumeweza kufanikiwa kuelimisha baadhi ya watu ambao tayari wana uwezo, taasisi pia wakija wageni rasmi kwenye shughuli mbalimbali, kuipeleka ile ajenda kwamba kuna haja ya kuangalia sasa watoto wa kike ambao wanapitia kwenye mazingira magumu, wanashindwa kuafford hichi kitu ambacho ni muhimu na ni lazima akipitie kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kupitia kampeni ambazo tunafanya imepelekea uelewa na Kila mwezi lazima.
Kila mwezi. Pengine sio mwisho wa mwezi.
Kila mwezi. Kuna mwingine, yeah, kila mwisho wa mwezi. Mwingine hata kuingia tarehe 1 mwezi wa kwanza, akaingia tena tarehe 29 mwezi huo wa kwanza, tegemea na mzunguko wao.
Sawa sawa.
Ya, ila ni kitu lazima akipitie kama msichana.
Sasa kwenu Rani, mara kadhaa nimeona mkiwabeba mabinti. Kuna kipindi walisponsa mpaka ligi ya mabinti. Unajua ni binti mcheza mpira miaka 16, 18 bado yuko katika huo umri.
Ni kweli. Na ligi hizo tunaziona mpaka sasa zipo na nyingine zinaendelea.
Hakika.
Naam.
Lakini pia nilishai kuwaona wamewasponsa na kuwashika mikono wale wacheza ngumi, wadada wale wanaocheza ngumi.
Ndio.
Huwa mnaangalia watu waliopo katika mazingira gani hasa?
Ukisema mazingira gani unamaanisha upande?
Yani mnaangalia wale walio na uhitaji ndio, lakini katika mazingira gani hasa ambayo mnaona hawa tuwape vipaumbele?
Okay. Sisi kama Rani kwanza kabisa ni kwamba tumejaribu kutizama kwa ukubwa katika jamii kwamba tunakuja tukizungumza swala la taulo za kike ni kwamba tumelenga jamii kwa ujumla, kwa sababu tukizungumza jamii, wanawake ni tuseme ni part kubwa ya jamii.
Taulo za kike.
Na ukimzungumzia mwanamke au msichana, swala la kutumia taulo za kike ni jambo ambalo yani halipingiki na halikwepeki. Ni kwamba kwa mtoto wa kike ambaye amefikia umri wa balehe ni lazima apitie hiyo kitu. Kwa hiyo sisi sana sana tunaweza tukatizama upande huo wa masuala ya michezo kuweza kupata Ni kama kupromote pia awareness katika jamii, lakini pia tunaangalia pia mabinti shuleni kwa sababu pia kuna tumesupport sana organization tofauti tofauti, binafsi na ambazo sio binafsi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunashirikiana sana na watu tofauti tofauti kutokana na idara tofauti tofauti ambazo wao kwa namna moja ama nyingine wanaigusa jamii direct katika kuisaidia kampeni hii ya kuweza kumsaidia mtoto kwenda shuleni asikose masomo, kwa sababu tunaweza tukaangalia mfano kwa kuna hasa hasa kwa vijijini tukitizama, watoto wengi wanakosa kwenda shule kutokana na kutoweza kujistiri. Kwa kutokana na hilo, sisi kama RANI tunaguswa na hilo, lakini tunaguswa tunawafikiaje wale watoto? Kwa hiyo tunatumia organization mbalimbali, wao wakija kwetu sisi tunaweza tukawasupport kwa njia ya kupunguza, yani tunafanya ile discount ambayo hiyo inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine, wao wakaweza kupata zile pedi nyingi zaidi ambazo zinaweza zikawasaidia watoto wengi zaidi katika kuwastiri kipindi wakiwa masomoni.
So, mnahakikishaje kama kule zinakopelekwa sasa zinapelekwa kwa lengo lenu nyie mpaka mkafanya punguzo?
Okay. Huwa kawaida sisi tukifanyaga na taasisi mbalimbali au organization mbalimbali, huwaga sisi tunakwenda.
Okay.
Tunakopo tunaenda nao, tunafika kwa sababu pia sisi tunahitaji content kwa kuweza kuonyesha katika jamii.
Okay.
Kwa hiyo tukienda wao wakiwa wanapeleka, sisi tunakwenda pale, tunaweza kuhakikisha tunashuhudia kwamba watoto wamefikiwa na wamepatiwa hizo pedi.
Kuelekea siku hii ya leo, ni kampeni ngapi ambazo mmeshazifanya au pengine ni mabinti wangapi ambao tayari mmeshawafikia na mna uhakika wameshapata taulo za kike, wanaadhimisha leo vyema kabisa siku hii?
Ndio. Okay. Mpaka kufikia hapa tumefanya kampeni ni nyingi kwa kweli, nikisema ni nyingi kwa sababu ninafikiri kutokana na organization tofauti tofauti ambazo wametufikia, tunaweza tukasema ni takriban watoto 2000 wameweza kufikiwa shule mbalimbali, kwa sababu kuna ambao juzi tulitoka kufanya kule panaitwa Tandale, wanawake wa mama walikuwa na kikundi chao, waliweza kuja kwetu ofisini na tukazungumza nao tukawasupport kwa 50% ya pedi. Ina maana sisi pedi ambayo tunauza 2500 tunakuuzia kwa 1250.
Okay.
Ina maana kutokana na hilo waliweza kupata pakti zaidi ya 600 ambazo walienda kugaia shule ya msingi Kisauke na shule ya msingi ya sekondari Kisauke.
Nice.
Lakini kando ya hapo kuna organization nyingine mbalimbali nyingi tu ambazo walikuja kuweza kupata, wengine wanakuja na wanachukua pisi 800, wengine pisi 1200. Kwa kutokana na hivyo kwa makadirio probability inaweza ikafika zaidi ya 2000 na kitu.
Kwa hivyo hamasa mnaiona kuwa inaongezeka katika jamii.
Yes, kwa sasa hivi hamasa ni kubwa, na ndio maana sisi RANI Sanitary Pad tumekuja na hiyo support kwamba ukija kwetu kama wewe ni organization ambayo una support watoto shuleni, lazima tukupunguzie bei ili kuweza kuonyesha na sisi kama mchango katika jamii kurudisha kwa 50%.
Kwenu Leticia, mbona leo mnafanya jambo na mna kampeni kubwa ya msitiri binti?
Ndio.
Nini hasa ambacho mnakifanya katika kumsitiri huyu binti?
Kwanza Msitiri Binti kampeni ni kampeni ambayo ilikuja wazo, ilitolewa na Amina Mchinji katika sababu anaazimisha siku ya kuzaliwa tarehe 28 mwezi huu ambapo ni siku kubwa ya hedhi salama. Hivyo yes, leo.
Yani leo.
Nice.
Kwa hiyo alikuja na wazo kulingana na changamoto ambazo wanapitia mabinti wa kike ikiwemo ukosefu wa ped. Hivyo ni bora katika siku ya kuzaliwa kuja na hii kampeni ambapo tutachangisha watu mbalimbali, taasisi mbalimbali shilingi 2000 ambayo inaweza kuafford pedi moja au anaweza akatoa zaidi au kuleta pads.
Okay.
Hivyo tulianza kampeni kama wiki mbili before na tumefanikiwa kukusanya pads na tunawafikia siku ya leo. Event inaendelea shule ya Gairo Morogoro.
Okay.
Hii kampeni imelenga hasa shule ambazo hazipo sana mjini kwa sababu tunaona at least wanafunzi ambao wapo mjini wana afadhali kidogo kuliko wale ambao wapo vijijini. Kwa hiyo tunaanza na vijijini, mwisho wa siku hii kampeni itakuja kuibua taasisi nyingine zaidi kuendelea kufanya kampeni kama hizi, kuwakumbuka wanafunzi ambao wapo vijijini wanaopitia changamoto, na sio vijijini tu, hata mjini, lakini kwa sasa tumebezi na shule ambazo zipo nje kidogo ya mji, sababu ndo wanaopitia changamoto nyingi, pia Hali ya kiuchumi sio nzuri, kwa mzazi kumpa mtoto shilingi 2000 kununua pad bado pia ni changamoto. Yes.
Okay.
Kwa hivyo tukio limeshaanza kule Gairo.
Linaendelea.
Tukio linaendelea.
Ndiyo.
Mimi hilo nimelipokea vizuri sana la kuangalia zaidi vijijini na nimefurahi zaidi kwa sababu unapotaja Gairo ni nyumbani pia. Kwa hivyo mmefanya vizuri sana na hata mkuu wa wilaya sina shaka amewaunga mkono katika hili na anatufuatilia katika hili pia.
Mkuu wa wilaya?
Mkuu wa wilaya ya Gairo.
Kaka yako naye.
Kaka yetu. So kaka yangu tu.
Kaka yako najua.
Vizuri sana.
Sawa,
Nilikuwa nataka nijue kutoka kwa kina Rani hapa. Unapotaja taulo hizi ni muhimu sana, kifaa muhimu sana kwa mabinti zetu.
Ndio.
Lakini zinaingia nchini kwa kodi pia. Bila shaka iko hivyo.
Ndio.
Hili mnalizungumziaje kutokana na umuhimu kwa mabinti zetu kifaa hiki?
Okay. Kwenye
Hakuna haja ya kuwa na zero kodi kabisa, yani zikaingia tu bure.
Mimi kiukweli kwenye hili swala nilikuwa ninaiomba serikali wahusika wajaribu kuitizama kwa kina, kwa sababu tunaweza tukatizama, tukitizama unaweza ukaona kabisa uhitaji ni mwingi, uhitaji ni mwingi. Kwa hiyo at least ikipunguzwa ile kodi au ikaondolewa kabisa, kwa asilimia kubwa naamini inaweza ikamsaidia mtoto wa kike kuweza kwenda shule vizuri, kwa sababu hiyo kodi ndio inaweza ndio kwa namna moja ama nyingine inafanya ile bei ya upatikanaji wa hiyo pad inazidi kwenda juu.
Sawa sawa. Leo hii asubuhi kuna moja kati ya malori yalikuwa yamesimamishwa kwa sababu ambazo siweza kuzitaja hapa. Lakini mimi nilihoji kwamba bwana, hivi mnajua hii lori ambalo mmelisimamisha ni lori ambalo limebeba nini? Unaona, na nilipata hiyo elimu hivi karibuni tu kwamba malori ambayo yanabeba hivi vifaa, hizi parts, yana rangi maalum. Kwa hiyo ukiliona hilo container ujue ndani yake limebeba vifaa hivi muhimu. Wakasema hatujui, kwambia bwana, hapana, hili lori linatakiwa lifike sehemu husika kwa sababu limebeba vifaa muhimu kwa ajili ya mabinti zetu. Na wakaelewa.
Ambao walisimamisha ni?
Sio kulielezea sana kwa sababu ni swala ambalo linahitaji habari za kiuchunguzi zaidi. Lakini iko hivyo.
Sasa.
Na pengine siku nyingine tutakuja hapa, hizi container zina rangi tofauti tofauti.
Tupate
lakini mzigo huu ambao huwa unabeba vifaa hivi vya mabinti zetu huwa nayo pia yanakuwa na rangi maalum. Kwa hiyo ukiona rangi hiyo ujue yani kama kuna msaada wowote utoe ili zifike kwa wakati.
Pengine ndo lori ambalo lilikuwa linaenda Linaelekea Gairo.
linaelekea Gairo. Kumbe inawezekana bwana, Mungu mwema sana.
Sasa kwako Leticia.
Yes.
Hizi taulo za kike mnapendekeza zaidi zifike maeneo ya vijijini.
Yes.
Lakini elimu inatolewa kwa kiasi gani hawa mabinti kwa ajili ya matumizi sahihi? Kwa sababu tunachokiangalia sisi ni hedhi iliyo salama.
Yes. Yes, na swali nzuri kwa sababu kutumia tu pads kujistiri haitoshi. Sababu pia mabinti wanatakiwa kupewa elimu ya matumizi sahihi ya pads, sababu wasipofuata matumizi sahihi inaweza kuwasababishia baadhi ya magonjwa pia.
Okay.
Yes, kwa hiyo tunahakikisha kabla ya kufanya zoezi la ugawaji, tunapofanya hizi kampeni pia huwa tunatoa elimu ni vitu gani ambavyo mtoto wa kike anatakiwa kuzingatia wakati akiwa kwenye siku yake. Labda anatakiwa abadilishe padi kwa masaa haya, asifanye hiki, afanye hiki ili kumsaidia kupita ile siku yake ikiwa vizuri na isimletee madhara yoyote. Kwa hiyo elimu inatolewa, kampeni hizi zinaenda sambamba pia na utoaji wa elimu. Baada ya ukusanyaji pedi, wanafunzi watapewa elimu, watapelekwa watu ambao ni wazoefu, wana utaalamu kuhusiana na masuala ya matumizi sahihi ya pedi na elimu ya jinsia na uzazi kwa wanawake.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sasa kwenu Rani pia. Hivi hawa ambao wanakuja kwenu kununua taulo za kike, mnawapa na elimu sahihi pia ya matumizi ya taulo hizo?
Sahihi kabisa. Na kitu kingine ambacho pia sisi kama Rani tunaweza tukaofa, tuna mtu maalum special ambaye yeye anaweza akazungumza vizuri zaidi, na huwa sana sana wakija, mfano kama organization maybe inaenda kufanya charity sehemu, ikija kama tunawauliza, kwa sababu huwezi ukampelekea mtu kifaa bila kumpa elimu ya utumiaji. Kwa hiyo akija akifika kwetu tuna akiwa labda maybe anahitaji kwenda, Tunaweza tukamwambia kama huna mtu sahihi, sisi tunaye ambaye tunampa kwa bure kabisa, ambaye yeye anaenda anaweza kaizungumzia pedi, lakini pia kaizungumzia ni namna gani, kwa sababu tunajua kabisa taulo ya kike kuna masaa ya kuweza kuitumia.
Yes.
Yes, kwa hiyo akienda sana sana hawa hizi organization zinaenda kwa wanafunzi. Kwa hiyo ni vyema sana yule mwanafunzi akapewa elimu mapema, akaweza kuifahamu ni namna gani anaweza kaitumia na namna gani akishamaliza, kwa sababu tunafahamu ukishamaliza kuitumia ile taulo ya kike kuna namna ya kuihifadhi, sio kitu ambacho ukimaliza tu kinatupwa.
Unatupa popote.
Exactly.
Na Leticia, wewe ni mtetezi pia masuala ya afya kwa watoto wa kike.
Yes.
Hivi unadhani hii elimu ya matumizi sahihi ya taulo za kike inatakiwa ianzie wapi?
Kwanza ianzie kwa wanafunzi wenyewe pia na kwa wazazi, kwa sababu wazazi ndio wanaoishi na wanafunzi. Kuna sababu pia watoto au tuseme mabinti wana ile labda kujisahau. Kwa pia wazazi pia wanatakiwa wapewe elimu jinsi ya kuwa na watoto wao wakipitia katika ile hali, wawasapoti, wasichukulie kama ni hali ya aibu. Pia vijana wa kiume ndugu zao, dada anaweza akaingia period lakini hana kiasi cha fedha cha kujistiri, anaona aibu kumwambia kaka naomba shilingi 2000 nikanunue pads. Lakini elimu ikitolewa kwenye ngazi ya familia, baba, mama, kaka akajua umuhimu wa hedhi salama, ni rahisi pia kumrahisishia mtoto wa kike akiingia kwenye hiyo hali. Kwa hiyo kutakuwa hakuna hali ile ya kujificha, kuoneana aibu, kwa watasapotiana wenyewe kwa sababu tayari elimu wanayo. Kwa hiyo ianzie kwenye ngazi ya familia, baba, mama pamoja na ndugu, pia mashuleni kwa watoto wale ambao wanakuja sasa kukua, watakuja kuwa na hiyo elimu, pia watasaidia kueneza kwa vizazi vingine.
Zamani bwana, sio zamani, miaka kadhaa
Alikuwa anakusikiliza vizuri hiyo zamani.
Miaka kadhaa nyuma ilikuwa hata kwenda kununua unasubiri watu wapungue kwanza eneo lile, kama ni dukani yani, au unamwandikia mtoto ili mtoto akienda yeye haelewi chochote, anaenda tu. Hata sisi tumetumwa sana, lakini sasa hivi angalau uelewa umeongezeka.
Naam.
Mimi naweza nikamwagiza mume wangu na akaniletea, iko hivyo.
Okay.
Nyie kwenu mauzo kwenu mnauza, mmewahi kufikiria kwamba mnauza kwa mabinti, kwa wanawake au hata kuna wanaume ambao wanakuja kununua?
Kwa sisi Rani kwanza niseme sio ni kwa sababu tumeshaiweka ndo kitu kazi tunaoifanya. Kwanza kabisa niseme tu nizungumze mimi kama mimi before sijajiunga na Rani sanitary pad, kama unavyozungumza ni kitu ambacho ilikuwa siwezi nikapita nayo tu, unajua ile yes. Lakini sisi pale ofisini kwanza tuna sales wetu ambao ni wa kiume.
Okay.
Yes.
Na wao wanaenda kuuza mtaani.
Na wanaenda kabisa, wanaenda na bidhaa na anaizungumzia. Changamoto ipo, unakuta unaulizwa wewe mbona unaizungumzia, unaifahamu, ushakutumia, unajua vitu kama hivyo vipo. Lakini ni kitu ambayo huwezi ukaekea ile niekeje, ukaweka kama ile bias, yani kwamba mwanaume mwanaume, mwanamke mwanamke. Kwa sababu mimi nina kitu kimoja naamini kwanza kwenye swala la kuelimisha. Inatakiwa kwanza jamii ifahamu kwamba hili swala ni swala la jamii nzima. Kwa sababu kama hivyo unavyozungumza kwamba mtu unakopo unafia, una wasiwasi kwamba usizungumze fulani mwanaume akasikia. Mimi nafikiri elimu ingetolewa kwanza ianzie hata mashuleni. Kwa sababu ukitizama watoto wetu wengi primary huko unakuta hali inamtokea hali ya kuwa alikuwapo hafahamu. Na unakuta amejichanganya.
Afu watoto wa kiume wanamcheka.
Yes. Kwa hiyo ile elimu ikitolewa ikaonyeshwa kwamba hili jambo ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Kwanza jamii inatakiwa ifahamu kwamba ni jambo ambalo lipo kwa watoto wa kike. Maana zamani ilikuwa mtu ambao wanafichwa, ambao ukitokea hivyo usimwambie baba, usimwambie kakako, usifanye. Sasa unakuta maybe ile jamii iliyomzunguka pale ni wa kiume. Kwa hiyo inakuwa shida ya kupata msaada. Kwa kutokana na hilo, mimi nafikiri jamii inatakiwa ipewe elimu kwamba elimu inavyoanzia nyumbani, mama au binti aambiwe kwamba ile ni jambo la kawaida na asiogope kulisema hata kama yuko na babake au na nani. Sema tu kuna ile stara ya mtoto wa kike. Kuna stara alafu kuna ile Elimu.
Elimu. Sawa sawa, Mwanahamisi, tumekuelewa vizuri.
Hiyo stara nimeipenda hiyo.
Yes.
Na kinachonifurahisha kuwa hata mwanzilishi wa hizi rani ni mwanaume.
Ndio. Okay.
Aliona na haja ya kuwasaidia mabinti.
Jambo zuri sana.
Lakini pia tufikishie salamu kwa Amina Mshinji, happy birthday to her, na aendeleze kampeni za kuwastiri mabinti, hakika wana uhitaji mkubwa sana. Na Wanagairo, bila shaka sisi tumelipokea vizuri.
Hakika tumelipokea vizuri mno.
Yes. Tumelipokea vizuri mno.
Kabisa.
Lakini Leticia, pia tukupongeze kwa kampeni kubwa ambazo unazifanya za kutetea afya kwa vijana na watoto wa kike, kwa sababu tukikosa afya sisi vijana, sioni kama kesho yetu itakuwa ni nzuri sana.
Nashukuru. Ya afya ndio kitu kikubwa kwanza.
Kwa kweli. Mwanahamisi, tunakushukuru sana na hakika muendeleze hizi kampeni. Tuadhimishe vizuri. Mwakani tutoke kwenye 2000 tuende hata kwenye 5000, au sio?
Kweli kabisa.
Mabinti ni wengi sana.
Kabisa. Zifike mpaka 10,000.
Yeah.
Ehe.
Na kipindi hiko tutakuwa tushapiga kelele sana, pengine labda kodi imepunguzwa zaidi au imetolewa.
Tunawakaribisha.
Au ehe, aise.
Yeah. Tunawakaribisha sana wadau mbalimbali ambao wanaweza kuja kwetu ili tuweze kuwa support kwa hiyo half of the price ili kuweza kusaidia wanafunzi kwenda mashuleni.
Oh. Yeah. Asante sana. Tulikuwa na Letisia Richard, mtetezi wa masuala ya afya kwa vijana pamoja na watoto wa kike. Lakini pia tulikuwa na Mwanahamisi Rashid ambaye ni meneja mauzo kutoka Rani Sanitary Pads. Kubwa zaidi tulilolizungumza hapa ni maadhimisho ya tarehe ya leo Mei 28 ya siku ya hedhi salama.